Suala la kufanya mapenzi ni haki ya kila mtu na kila mtu ana uwezo wa kufanya mapenzi pale ambapo anajisikia. Lakini leo tutaangalia afya ya mama mjamzito katika swala la kufanya mapenzi. Kumekuwa na mitazamo tofauti katika jamii kuhusiana na swala la kipindi ambapo mwanamke yuko na ujauzito ni njia nzuri sana ya kufanya naye mapenzi, kwa sababu katika faida za mama mjamzito kufanya mapenzi ama kushiriki tendo la ndoa akiwa na mume wake kipindi cha ujauzito limekuwa linaongeza joto sana mara mbili ya lile joto la kawaida katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwanamke yuko na ujauzito kuna ile hali ya misuli ya uke inakuwa ina joto sana. Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume anasikia raha sana akimwingilia mwanamke ambaye ni mjamzito, na kunakuwa na joto fulani ambalo linaongezeka na linakuwa zuri kwa kila mwanaume kukutana nalo, ama linakuwa ni joto ambalo kila mwanaume huwa anaenjoy sana akikutana na mwanamke mjamzito na wakishiriki tendo kwa pamoja. Sasa tukiachana na faida za kufanya mapenzi na mwanamke ambaye ni mjamzito, pia katika swala la afya ni muhimu kulizingatia. Je, kuna madhara yapi kufanya mapenzi na mama akiwa mjamzito? Hii ni mahususi sana aidha kwa kina mama ama kwa kina baba, kwa sababu wakati mwingine mwanaume anakuwa ni mtu ambaye ana huruma na mwanamke wake, anashindwa kumuingilia, lakini wakati mwingine mwanamke ni mtu ambaye anahisi nisipompatia tendo mwanaume wangu atachepuka. Wakati huo hali yako hairuhusu, ila una force mwanaume wako akuingilie. Sasa ni madhara yapi ambayo mtakwenda kukutana nayo, ama ni shida gani ambayo mwanamke atakwenda kukutana nayo? Kama mwanaume utashiriki kufanya mapenzi na mwanamke mjamzito, tunaelewa swala la kufanya mapenzi wakati mwingine linakuwa na modi. Mnaweza mkakubaliana kwamba tusifanye kwa nguvu, tufanye taratibu, lakini wakati wa modi umekolea pale mwanaume anajisikia raha, ni lazima kuna mambo yatakuwa yana change, kama kuongeza spidi. Na mwanamke akiwa mjamzito kuna namna ya kufanya naye mapenzi ili isilete shida kwa mtoto ama kwa mama mwenyewe. Sasa shida inakuja endapo mwanaume atakuwa ni mtu ambaye amepata hisia, amepata miemko na anakuwa ni mwanaume ambaye anatamani kuendelea kufanya kazi yake. Mwanaume anaweza akatumia nguvu kubwa sana, na wakati mwingine inaweza ikawa shida kwa mama mjamzito. Aidha anaweza mwanaume akakubana, yani vile akakuhug kwa nguvu, ikawa shida kwako wewe kwenye kutoa pumzi, ama wakati mwingine unaweza kumsababishia shida mtoto aliyeko tumboni. Lakini pia katika ufanyaji wa mapenzi na mama mjamzito, hatari yake nyingine inayokuja ni katika upande wa staili. Baadhi ya wanawake wengine hawatakagi kushindwa, yani licha ya kuwa ni mwanamke ambaye ana ujauzito, ila atakuwa ni mwanamke ambaye hataki kuonekana kwamba ni ameshindwa kutokana na hali yake. Kwa hiyo mwingine anataka kuonyesha ufundi wakati huo yuko na ujauzito. Sasa shida ambayo utaipata mwanamke ambaye ni mjamzito, wengine watatumia staili za kuinama. Staili za kuinama inaweza ikawa ni njia hata ya kuua kiumbe chako ambacho kiko tumboni, na hii mara nyingi kwa zile mimba ambazo tayari zimeshatunga mtoto tumboni, aidha kuanzia miezi 4, 5 na kuendelea. Kufanya mapenzi kwa kutumia staili za kujipinda, aidha kuinama ama kutumia staili za, tukianza katika staili kuna chuma mboga, kuna dogi staili, kuna mbuzi kagoma kwenda. Hizo zote kwa mjamzito haziruhusiwi. Sasa endapo utashiriki tendo na ukatumia hizo staili, basi shida ambayo unaweza ukakutana nayo ni hiyo ya kumpoteza mtoto. Unaweza ukatoa damu nyingi kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye unatumia nguvu nyingi, na mjamzito hatakiwi kufanya kazi za nguvu nyingi kwa sababu inaweza ikaleta shida, ukapoteza mtoto, ukatoa damu nyingi, na wakati mwingine hata wewe mwenyewe ikakuletea shida katika mwili wako, na unaweza ukawa ni mtu ambaye usizae tena. Kwa hivyo kama mwanamke wako ni mjamzito, ushauri ambao nakupatia, mwanamke wako ni mjamzito, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kutumia hata staili za kale. Staili za kale ni zipi? Ni zile ambazo wengi wanazifahamu kama ni staili za dunia. Kuna missionary style ikiwa inafahamika kama kifo cha mende, si mbaya kuitumia, na wakati mwingine ukiitumia hii staili, hakikisha basi unakuwa ni mwanaume ambaye hauingizi uume wako wote. Tumia nusu ya uume wako katika kumridhisha mwanamke wako pamoja na kujiridhisha wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Wakati mwingine mwanamke anapokuwa mjamzito alafu unapoforce kuingiza uume wote ndani ya uke wake, inaweza ikaleta shida kwa mtoto. Wakati mwingine watoto wanazaliwa wakiwa na shida, utakuta labda kichwa kimebonyea ama mtoto labda usoni sipa amefanya hivi na hivi, kwa sababu ni shida ambayo ilipatikana wakati wa ujauzito. Hivyo pia linatakiwa kuzingatiwa sana. Na wakati mwingine ushauri ambao na kuongezea, hakuna ulazima sana wa kushiriki tendo ukiwa ni mtu ambaye ni mjamzito, kwa sababu ya kulinda afya yako na kujali pia afya ya mtoto wako. Kitu cha kuzingatia, wanaume wengi ni watu ambao mkikaa katika jamii huwa mnabadilishana mawazo, na wakati mwingine unaweza ukaondoka na wazo finyu na ukaenda kumletea shida mwanamke wako. Kwa hivyo sio mbaya kushiriki tendo na mwanamke wako akiwa mjamzito, ila angalia ujauzito wake una muda gani, na hii itakusaidia sana katika swala la kumlinda mtoto wako ajaye pamoja na kuweka afya sawa ya mwanamke wako. Wanawake wengi ni ving'ang'anizi, hivyo tuache tabia ya kuwa ving'ang'anizi pindi ambapo tunakuwa wajawazito ili kulinda afya zetu pamoja na za wanaume zetu na watoto.